Yeah, what's up everybody? It's your boy em4 Classic Bongo Music Academy. Leo ni siku nyingine nzuri ambayo tutakwenda kuichambua kidogo equalizer. But sio tu kuichambua basi, nadhani itakusaidia sana kwa sababu unajua watu wengi wana itumia tofauti equalizer na wanashindwa kupata matokeo yale ambayo walikuwa wanahitaji kupata matokeo mazuri. But nikukumbushe kabla tujaanza, nikukumbushe kusubscribe channel hii, click tu hiyo button nyekundu, like, comment, share. Kwa hiyo usione vibaya, but it's okay. Now let's get started. Vocal hii niliyoitumia ni ya artist wangu, so nadhani tutaanza kuicustomize mdogo mdogo, then tutakuwa tunaenda tunaelewana. Ngoja tuisikize kidogo then.
Japo maadui ni wengi sana, wamenizunguka Baba.
Kwa hiyo jambo la msingi ambalo unatakiwa ulizingatie sana ni kuhakikisha take zako, vocal take zako ziwe zinakuwa vizuri na za uhakika. Usiruhusu kurekodi vocal tu ili mradi umerekodi. Kwa hiyo jitahidi, kwa sababu wewe ndo producer, unajua kabisa kwamba kitu gani ambacho utakifanya, matokeo gani unahitaji katika vocal ya artist wako. Kwa hiyo jitahidi kurekodi take nzuri, then utakuwa unaona mambo yanakuwa mazuri. Kwa hiyo kama nilivyo preview mwanzo, ni huyu ni gospel singer but ni good performance, ana performer mzuri, ana perform vizuri kwenye akiwa anafanya recording. Kwa hiyo lazima ujitahidi kwamba artist wako awe vizuri.
Japo maadui ni wengi sana, wamenizunguka Baba, nakutazama wewe Baba, sikati tamaa, maana uko nami.
Kwa hiyo nadhani ukianza kusikiliza hapo sasa, unaanza kukutana na vocal kwamba imebeba mambo mengi mno, imebeba chafu chafu, imebeba room boomness. Kwa hiyo tunatakiwa tu clear vocal hiyo. Kwa hiyo lazima tu kwa kuanza mwanzo nadhani nitaanza na kufanya bypassing. Kwa hiyo huwa napenda kuweka kidogo very gently, ta minimize dB kadhaa. Kwa hiyo utaanza ku squeeze kutoka huku. Lazima anza kukata low frequency zako, yani jitahidi kwamba unapo start basi anza kukata low frequency zako, yani hakikisha low frequency zako hazikusumbui. Kwa hiyo tujaribu kukata around 100 mpaka 150 hapo tutafute, kwa sababu hii low inayobaki huko tunakuwa hatuihitaji. Kwa hiyo
Japo maadui ni wengi sana, wamenizunguka Baba, nakutazama wewe Baba, sikati tamaa, maana uko nami.
basi unakata somewhere around pale, but usikate sana, unakuwa unaendelea pia sikio lako na pia unahitaji vocal aina gani. Kwa hiyo usikate sana ikawa nyembamba alafu ikapoteza ladha. Kwa hiyo kitu kingine ambacho nakushauri pia unafanya, but sio kila vocal unaweza kufanya hivyo, but unajaribu kuapply setup tofauti tofauti. Kwa hiyo unajaribu kuapply setup tofauti tofauti. Kwa hiyo pia nakushauri ukate pia huku kwa ajili ya kuondoa harshness, ukate low pass kuanzia 10K mpaka 15K, basi unaweza ukakata kuanzia hizo. Pia hizo unaweza ukatuzihitaji pia.
Japo maadui ni wengi sana, wamenizunguka Baba, nakutazama wewe Baba, sikati tamaa, maana uko nami wewe Baba, maana wewe ni niko ambaye hata sasa Bwana.
Nadhani unaona kwamba kuna harshness around here, kwa hiyo zinakuwa tuzihitaji sana kwa sababu zinakuwa kali pia, two stereos. Kwa hiyo huwa nazikata pia, ile inategemeana na vocal. Usikate sana, unaweza ukaharibu pia ka break vocal yako. Kwa hiyo ukisikiliza pia hapo unaweza ukapata mabadiliko ya vocal yako.
Japo maadui ni wengi sana,
Nita bypass afu utaona tofauti wa nikibypass na nikiachia.
japo maadui ni wengi sana, wamenizunguka Baba, na kutazama wewe Baba, sikati tamaa, maana uko nami, umenishika Baba.
Kwa hiyo low frequency and high frequency nadhani already fixed, tumeshai fix. Kwa hiyo tutaendelea na partition nyingine. Ngoja tusikilize afu tuone sehemu gani pia inasumbua. Kwa hiyo kuna frequency ambazo around dB kuanzia dB 200 somewhere, huwa kuna boomness ambazo zinakuwa zinasumbua. Kwa hiyo tutazisikiliza, then uzuri FabFilter ina support vitu vyote hivyo. Kwa hiyo tunaweza tukasikiliza afu tutajua tunakata frequency zipi.
Japo maadui ni wengi sana, na
Nadhani kuna vitu unakuwa unavisikia kama ma box box fulani. Takata hizi kidogo, takata hapa kidogo kama dB moja na point fulani hivi. Afu taweka iwe pana kidogo. Then takata hapa pia kwenye 500. Hizi nazo pia sizihitaji, kwa hiyo tazikata pia. Kwa hiyo it's better to cut than to boost. Kwa hiyo ni heri ukate sana kuliko ku boost frequency ambazo baadaye zitakuja zitakuletea shida. Kwa hiyo ngoja tuisikize.
Japo maadui ni wengi sana, wamenizunguka Baba, na kutazama wewe Baba.
Kwa hiyo nadhani unaona vocal inatakata, inaanza kuwa inatakata. Frequency kuanzia pia unaweza kutafuta somewhere here. Pia huwa kuna crashing hapa. Umeona hapa pia kuna boxness zinaumiza kidogo. Kwa hiyo tunaweza tukazikata somewhere dB kadhaa kidogo. Hakikisha fanya usidamage vocal yako.
Japo maadui ni wengi sana, wamenizunguka Baba, na kutazama wewe Baba, sikati tamaa, maana uko nami, umenishika Baba, na kuandama wewe Baba.
Kwa hiyo pia frequency ambazo zinaanzia 5K ni frequency ambazo very strong. Kwa hiyo frequency hizi unatakiwa kuanzia 5K mpaka K8 8K. Kuna sibilance ya ambayo huwa zinaweza zikaonekana hapo. Kwa hiyo hizi Inabidi uiachie nafasi de-esser ikusaidie. Kwa hiyo eneo hili utabidi uinsect de-esser. De-esser itakusaidia kuondoa setup, kuondoa harshness ambazo ziko hapa 5K mpaka 8K. Ngoja tuzisikilize. Nadhani kwenye 6K unasikia kuna kitu hapa. Kwa hiyo hizi equalizer sio rahisi kufix, but unaweza ukakata kidogo, but it's not easy, kwamba sio rahisi kufix kwa kutumia equalizer. Kwa hiyo kwa kutumia de-esser basi inaweza ikatusaidia kuokoa jahazi la hizi frequency ambazo ziko around hapa. Nifungue de-esser yangu, tumia RDS. Yeah. Kwa hiyo tutasikiza hizi frequency ambazo kuanzia 5K, basi tutajaribu kuzikata then tutasikia zinavyo sound.
Japo maadui ni wengi sana, wamenizunguka Baba, na kutazama wewe Baba, sikati tamaa, maana uko nami, umenishika Baba na kuandama.
Nadhani unaona de-esser inavyopambana na sibilance ambazo zipo eneo hili. Nadhani unasisikia. Ngoja tu play tena.
Japo maadui ni wengi sana, wamenizunguka Baba, na kutazama wewe Baba, sikati tamaa, maana uko nami.
Nadhani unaona ina detect hizo sibilance ambazo ziko zina round somewhere 6K. Tuliangalia pale saa zile kwenye equalizer yetu kwa eneo 6K kuja 5K, kwa kulikuwa kuna pia unaweza ukaendelea kutweak knob yako kama unatumia RDS. Nadhani hii ni bando mpya ya Wave, bando nzuri, very strong. Kwa hiyo pia RDS ipo hata Wave nyingine, na pia kuna DS zingine ambazo unatumia. Kwa hiyo unapambana na zile frequency kuanzia 5K mpaka 8K, pale huwa kuna sibilance nyingi, yani kama ch, ch, zile S, C, sometime Z, T, umeona? Yani kuna S, T, Ch, T, kwa hiyo zile huwa zinakuwaga kubwa, kwa hiyo zinaharibu vocal yako. Kwa hiyo usiogope kutweak knob hii. Uzuri hii haina nani nyingi, pia na kuseti threshold ambayo itakuwa ina attack nani yako ambayo itakuwa ina kwamba hiyo DS yako iwe ina ianze kufanya nani kuanzia frequency ngapi.
Japo maadui ni wengi sana, wamenizunguka Baba, na kutazama wewe Baba. Japo maadui ni wengi sana, wamenizunguka Baba, na kutazama wewe Baba, sikati tamaa, maana uko nami, umenishika Baba na kuandama.
Kwa hiyo unafanya kwa kiwango ili usije uka damage vocal yako. Kwa hiyo ukisikiliza nadhani unaona kuna mabadiliko ya vocal yako.
Japo maadui ni wengi sana, wamenizunguka Baba, na kutazama wewe Baba, sikati tamaa, maana uko nami, umenishika Baba na kuandama wewe Baba. Maana wewe ni niko ambaye Sasa.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba vocal ina settle on the beat, inakaa katikati. Kwa hiyo nakushauri kufanya matumizi mazuri ya equalizer. Utakuwa utapata matokeo mazuri ya vocal zako. Kwa hiyo usisahau kusubscribe my channel na kuendelea kushare video hizi na wengine ili tusogezane mbali. Kwa hiyo ukiangalia pia unaweza ukaja ukatumia ukahisi labda kuna labda unahitaji ku add some, labda kuna vitu ambavyo ulivipoteza hapa, ukahisi kwamba nahitaji vocal yangu ipate air fulani, kwa unaweza uka apply EQ nyingine kwa ajili ya kufanya tonal shaping nyingine. Kwa hiyo uwe na main kutumia equalizer moja au mbili sio dhambi wala tatizo kwenye vocal mixing. Kwa hiyo jaribu apply different ways, utakuwa unaweza kufulfill ukaweza kuziba magap ya baadhi ya mixing zako. Kwa hiyo usiogope ku apply, usiogope kufanya mambo tofauti tofauti ili vocal yako iweze kushine. Kwa hiyo sometime vocal yangu nikitaka kushine huwa naweza, na huwa kuna muda na apply SSL hii equalizer. Kwa hiyo huwa na apply kidogo some airs, kwa hiyo naweza nikapata kitu ambacho maybe nakihitaji kwenye vocal yangu.
Japo maadui ni wengi sana, wamenizunguka Baba, na kutazama wewe Baba, sikati tamaa, maana uko nami, umenishika Baba, na kuandama wewe Baba, maana wewe ni niko ambaye upo hata sasa.
Kwa hiyo nadhani unaona kwamba jinsi vocal inavyokuwa ina shine, inakuwa very transparent. Kwa hiyo jitahidi, usiogope kufanya mixing. Kwa hiyo usiogope kabisa, apply different ways, basi matokeo yako nadhani yatakuwa mazuri. Kwa hiyo jitahidi pia take zako ziwe nzuri, hakikisha una take clear vocal clear ili upate matokeo mazuri. Kwa hiyo Im Youth Lyrics, usisahau kusubscribe my channel, pia usisahau comment yako ya muhimu, and we are good.